Mimi sijapenda vile umenifanyia. Umenisikia? Maswala ya kunifuata kazini na wajua nyumbani.
Sara.
Ah.
Ndio hapo ashaharibu mzee, ndio hapo mimi nasema ashaharibu gavana, ashaharibu.
Ya, ndio maana hii kesi haiwezi kuendelea kwa sasa.
Hiyo isikutie hofu. Hiyo ripoti yao isikutie hofu.
Shemegi yetu. Shemegi, shemegi. Shemegi huyo kwenu.
Sara, wewe pole pole. Mimi nimekufuata hapa kwa sababu niko na shida zangu binafsi.
Unajua tunaweza ng'ang'ania msichana wenyewe ni mbaya, ni mbaya, na kumbe shida either iko kwako ama kwingine.
Mundos divididos por una sombra de traición.
That I'm the son of Leonardo Del Rio.
And just like you, he never knew why your mother had to get married to a man who she didn't love. You have every right to go in and report me.
In that case, the two of them have to die. If I didn't think twice about strangling my own brother, I wouldn't have second thoughts about locking up the man that my wife cheated on me with.
You did what?
Consider this a warning.
Lying Heart.
Fue sembrando el veneno y la ambición.
Naam, wanasema penzi la kujitolea ndilo penzi la kudumu. Mtazamaji, usemi huu basi huenda ukawa unaoana na taarifa moja ambayo tumekuandalia jioni hii ya leo kwenye taarifa za Darubini Wikendi, ambapo wanandoa wawili wameishi pamoja kwa muda wa miaka 54 na hatimaye wameweza kuzifunga pingu za maisha kanisani. Ni taarifa tu ambayo inatupambia darubini ya taarifa za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Mtazamaji, usiende mbali, tupate yaliyomo kisha nirudi nikupe taarifa hiyo na nyingine kwa kina.
At this point in time, we cannot say it is arson, we cannot say it is murder. Investigations are in a very preliminary stage. We will share the information with you at a later stage.
Watu sita wa familia moja wateketea hadi kufa katika kijiji cha Mekenji, Kandara, kaunti ya Murang'a baada ya watu wasiojulikana kuteketeza nyumba yao. Halmashauri ya mawasiliano nchini yaonya dhidi ya kuingizwa kwa siasa kwenye shughuli nzima inayoendelea ya kusajili laini za simu za mkononi.
You cannot win or gain anything by insulting one another. You can win a lot by showing Kenyans what you can be able to teach, to do for them.
Na viongozi wa kidini watoa wito kwa wanasiasa kudumisha amani. Na mtazamaji, shukran kwa kuchagua taarifa za Darubini Wikendi. Karibu, mimi ni Teka Mchemenza, anayenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Karibu, twende nalo. Moja kwa moja ni kwamba polisi katika kaunti ya Murang'a wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa ambapo watu sita wa familia moja waliteketea hadi kufa baada ya watu wasiojulikana kuwasha moto na kuchoma nyumba walimokuwa katika kijiji cha Mekenji, eneo bunge la Kandara. Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Murang'a, Ali Nuno, amesema mshukiwa mmoja tayari amekamatwa na anawasaidia polisi na habari kubaini kiini cha tukio hilo. Mwanahabari wetu Yusuf Fara anatukunjulia jamvi la taarifa hizi.
Mjane kwa jina Mary Wangui Njoroge mwenye umri wa miaka 60, wanawe watatu Cecilia Gathoni mwenye umri wa miaka 30, Lucy Mumbi miaka 18, Margaret Wanja 15, wajukuu wawili Jacqueline Wambui miaka 7 na Alvin Kiari miaka 3 waliteketea kiasi cha kutotambulika baada ya nyumba walimokuwa wakilala kuchomwa moto na watu wasiojulikana.
We have secured the presence of the Homicide Department from the Director of Criminal Investigations. We have solicited for the services of the fire team from Murang'a and the National Disaster Team.
Mkuu wa polisi kaunti ya Murang'a Ali Nuno amesema kiini cha tukio hilo bado hakijabainishwa, japo uchunguzi wa mwanzo unaonyesha mzozo wa kinyumbani.
And there has been issues of land dispute and wrangles within the family. We cannot say it is arson, we cannot say it is murder. Investigations are in a very preliminary stage.
Amesema mshukiwa mmoja Alice Nyambura ambaye ni dadake Mary Wangui anazuiliwa na polisi. Uchunguzi wa mwanzo umebaini kuwa mhusika alifunga nyumba hiyo na nje kabla ya kuimwagia mafuta ya petroli na kuiwasha moto mwendo wa saa 7 usiku.
Tuliona moto ni nyingi sana na hakuna mtu sahi alikuwa akiongea kwa nyumba. Tukaona sasa hawa watu hawapo, wamesha kuba. Wale walikuja walikuwa hapa, hakuna kitu walikuwa nao ya kupoeza hiyo moto. Na ulikuwa moto kali sana, ilikuwa juu sana.
Kulingana na Ndung'u wa Kahungu, mshukiwa alikuwa na mzozo ambapo alidai simu yake ilikuwa imeibiwa na wanawe mwathiriwa, swala ambalo lilisababisha ugomvi ambao ulisuluhishwa katika kituo cha polisi cha Kabati.
Badala ya kuchukua sheria kwa mikono, ama pengine uone uchome ndugu yako, mmevutania kitu kidogo, heri tu muache utembee na barabara tu, utabarikiwa mbele.
Jirani mwingine Margaret Magiri alisimulia njama ya kumaliza familia hiyo, kwani mshukiwa amekuwa na mienendo isiyo ya kawaida na kisha kutoa bidhaa zake ndani ya nyumba hiyo kabla ya shambulizi hilo.
Hiyo ni mbaya sana, kwa sababu simu na moyo wa watu sita, hiyo ni kitu kidogo sana.
Mwenye amebaki kwa hii familia ambaye hakuchomeka na watoto wake hawakuchomeka na vitu zake ziko nje, akashindwa vyenye alitoa vitu zake nje kabla ya kuokoa uhai wa mtu, akaamua kuokoa vitu yake.
Jamaa ya familia hiyo Rebecca Wambui alithibitisha kuwepo kwa mzozo kwenye familia hiyo kwa muda mrefu, huku akikashifu kisa hicho. Alitoa wito kwa polisi kukamilisha uchunguzi haraka iwezekanavyo na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika. Yusuf Fara, Darubini Wikendi.
Haya, pole kwa jamaa wa familia hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba jumbe za amani na umoja zilitolewa wakati wa sherehe za Jumapili ya Matawi za mwaka huu, huku viongozi wa kidini wakitoa wito kwa wanasiasa kuepuka kutoa matamshi yasiyofaa wakati huu wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Viongozi wa kidini pia wanawahimiza Wakenya kujiepusha na wanasiasa wanaotoa matamshi ya chuki wakati wa kampeni zao. Mwanahabari wetu Purity Museo anatueleza zaidi.
Jumapili ya Matawi, Wakenya wengi waliungana na waumini wengine kote duniani kuadhimisha siku hii. Wataalamu wa mambo ya dini wanasema Yesu Kristo siku hii ndiyo aliingia Yerusalemu akishangiliwa yapata zaidi ya miaka 2000 iliyopita kama mfalme wa amani. Katika kanisa la All Saints Cathedral, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit alisema kama Yesu Kristo alivyotoa maisha yake ili kuwaokoa wenye dhambi bila kutarajia chochote, ndivyo wanasiasa wanaowania nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi ujao wanavyopaswa kufanya.
You cannot win or gain anything by insulting one another. You can win a lot by showing Kenyans what you can be able to teach, to do for them, other than howling an abusive word to your opponent. It will not help.
Na katika kanisa la Katoliki la St. Anne Muthure, kaunti ya Kiambu, Father Paul Muiga aliongoza sherehe hizo zilizomalizika kwa misa.
We should all remember that the donkey that carried Christ was a very ordinary donkey. Listen to me, church. If you want to become special, if you want to become respected, kuwa mwathani.
Na katika kanisa la St Mary's Ngure ACK vilevile katika kaunti ya Kiambu, Askofu Charles Muturi pia alihubiri ujumbe wa amani wakati huu wa msimu wa uchaguzi.
Wakati huu ambapo tunaelekea uchaguzi, tunaitwa ili kuwa mfano mwema kama Wakristo, ili kama Kristo alivyokubatia unyenyekevu katika maisha yake, pia sisi katika mambo yote ambayo tunafanya tusifanye mambo ili kuleta migawano katika wakati huu wa uchaguzi, bali tuweze kushirikiana vema, tuweze kuhubiri amani na ili tuwe na uchaguzi ambao utaleta maendeleo katika nchi yetu.
Katika kaunti ya Embu, waumini wa parokia kanisa Katoliki la Our Lady of Assumption, Askofu Charles Muturi aliongoza ibada ya kuliombea taifa hili wakati huu linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu.
To have peace at this time of Easter, to love one another, to share what we have with those who do not have, and to go back to God so that those tribes and those communities that are fighting, they embrace peace.
Jumapili ya Mtende huadhimishwa na madhehebu mbalimbali ya Wakristo wakiwemo Wakatoliki, Waanglikana na Methodist na huashiria mwanzo wa wiki takatifu ya Pasaka. Purity Museo, Darubini Wikendi.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye jumbe hizo za amani wakati huu wa kampeni, ni kwamba kiongozi wa chama cha Green Thinking Action Party Dr. Isaac Kalua amewaonya wanasiasa dhidi ya kutumia matamshi ya uchochezi wakati huu wa kipindi cha kampeni. Kalua amesema badala yake wanasiasa wanapaswa kutambua umuhimu wa kusalia kwa taifa lenye mshikamano baada ya uchaguzi kukamilika.
Akizungumza kwenye hafla ya kuchangisha fedha katika kanisa la St Martins ACK mjini Kitui, kiongozi wa Green Thinking Action Party Daktari Isaac Kalua alisema wanasiasa wanapaswa kuwa mstari wa mbele kuhimiza siasa za amani.
Haitafaa viongozi wangu, watu wa makanisa, wanakwaya, kukua ya kwamba tuko kwa nchi ambayo tunapata shida wakati wa siasa.
Kalua ambaye aliandamana na viongozi wa kanisa alitoa wito kwa viongozi na Wakenya kwa jumla kukumbatia amani bila ya kujali mirengo ya kisiasa.
And there is a price for democracy, even in the leadership and even institutions that have been given power to guide peace in this nation. Nafikiri tukiwa na amani ambayo imetoka ndani ya moyo yetu, hakuna neno tutapimiwa, kwa sababu yale maneno yameandikwa yalitoka kwenye vinywa vyetu, na tunaweza tukatoa mengine machafu zaidi kama hatujajiweka ile mita moyoni mwetu.
Mara zingine inatutisha tukishangaa ili nchi itaenda njia gani ama itakuwa. I want to encourage us that beyond that, Kenya will be stronger, Kenya will be blessed, that you and I who have testimony will stand up with the servant leader and say, the Lord has opened my ears, I have not been rebellious.
Aidha, aliwataka wanasiasa na wapiga kura kudumisha amani kwa kuepa matamshi yasiyofaa wakati na baada ya uchaguzi.
Mtazamaji, 11 dakika zimekatika ndani ya saa moja. Tupate mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, mengi ya kibani.
I'm very much comfortable the way I am. Very much comfortable the way I am.
For decades, the society has considered Darlene a mystique whose sense of fashion and personality have remained a mystery to many.
I'm a woman, and again, I'm a man. And I can also have my menses just like women.
Join Sheila Kayaro Yogo this Saturday on 9th April and this Sunday on 10th April at 9 p.m. as she brings you the story, My Gender Paradox, exclusive to KBC Channel 1.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Na mtazamaji, karibu tena. Naibu wa Rais William Ruto ametoa wito kwa wabunge wakatalie mbali bajeti ya mwaka 2022 2023. Wakati akiongea katika kaunti ya Kiambu, mwaniaji huyo wa urais wa UDA amesema bajeti hiyo iliyosomwa wiki iliyopita na waziri wa fedha Ukur Yatani itaongeza gharama ya maisha hasa kwa Wakenya wa mapato ya chini. Wakati huo huo, maafisa kadhaa wa chama cha DP wamepinga katika ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa makubaliano ya muungano yaliyotiwa saini kati ya kiongozi wao Justin Muturi na muungano wa Kenya Kwanza.
Nyinyi mnajua budget imesomwa juzi. Hiyo budget inataka kuongeza bei ya maji, sijui iongeze bei ya mkate, sijui iongeze bei ya unga, sijui iongeze bei ya nduthi. Sisi tunataka kuambia hiyo budget haiwezi kupita kwa bunge, na ikipita kwa bunge miezi mitatu baadaye tutaibadilisha iwe ni budget ya mwananchi wa kawaida.
And we saw last week Uhuru Kenyatta, Raila Odinga and Ukur Yatani conspiring to continue raising the cost of living. We want to tell them today from Banana that finance bill that you have brought to the assembly that is raising the price of unga, that is raising the price of bread, that is raising the price of boda boda, hiyo hatutapitisha kwa bunge.
The Democratic Party resolved not to join any coalition before the general election and instead engage like-minded political players after election with a view of forming the post-election coalition. What happened yesterday was a blatant act of corruption in which a few individuals illegally mortgaged the parties to an outside coalition. We therefore demand as follows: that the Registrar of Political Parties reject any document purporting to be a coalition agreement with Democratic Party of Kenya, with Kenya Kwanza Alliance as one of the signatories, as the same is null and void and it contravenes the resolutions of our NDC held on the 20th of February. And we will fight to ensure that that agreement does not see the light of the day.
Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya mawasiliano Ezra Chiloba ameonya dhidi ya kuingizwa siasa kwenye shughuli inayoendelea ya kusajili laini za simu za mkononi. Kulingana na Chiloba, hatua hiyo inanuiwa kuzuia matukio ya uvunjaji sheria na kusaidia kampuni za huduma za rununu kupokea taarifa za wateja wake kikamilifu. Matamshi yake yamejiri huku baadhi ya Wakenya wakishtumu halmashauri hiyo kwa kutotangaza bayana madhumuni ya usajili huo wa laini ambazo tayari zishasajiliwa.
Katika muda wa siku chache zilizopita, maduka ya kampuni za mawasiliano yameshuhudia foleni refu kote nchini, huku wateja wa makampuni hayo wakijitokeza kusajili laini zao za simu. Halmashauri ya mawasiliano iliweka Aprili 15 kama mwisho wa makataa kwa Wakenya kusajili laini zao za simu, la sivyo huenda wakatozwa faini ya shilingi 300,000 au kifungo cha miezi 6 jela. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo Ezra Chiloba, ukaguzi uliofanywa na halmashauri hiyo mwezi Machi mwaka 2021 ulibaini ukiukaji wa kanuni za usajili wa laini za simu.
The SIM cards are given for free, use of fictitious identity card numbers in most cases, therefore not resulting in registration but the sale of the same. SIM cards are sold without the presentation of an identification document and no verification is actually done. These findings were based on the inspections that was carried out undercover by the authority. And accordingly, the authority directed operators to take the necessary steps to ensure full compliance of the law on SIM card registration By setting the April 15th, 2022 deadline.
Chiloba amesema japo mtu anaweza kubaini uhalali wa kusajiliwa kwa laini yake kupitia kwa simu, makampuni ya mawasiliano yanahitaji stakabadhi halisi kuhalalisha usajili wa laini hiyo.
Even in other cases, the information that has been provided only represents somebody else who took the initiative to register, who is not the person using the SIM card. So we got more complex issues around there. So yes, 100% compliance in terms of IPRS database, but we still have to do more to get this documentation for purposes of 100% verification, or to just confirm that the persons who are in the database and using that particular SIM card are the ones who claim to be.
Ni hatua ambayo imeibua maswali chungu nzima, huku Mkenya mmoja akifika mahakamani kupinga hatua hiyo aliyoitaja kama kinyume na sheria. Hayo yanajiri huku mbunge wa Garissa mjini Aden Duale akisema hatua hiyo imenuia kuhitilafiana na mawimbi ya mtandao wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Chiloba alikuwa mwepesi wa kuonya dhidi ya kuingizwa kwa siasa kwenye swala hilo, akisema lengo kuu ni kulinda Wakenya wanaotumia rununu.
By coincidence, of course, it happens to be in the election year, and we're talking about 60 days that were given from February to now April. So it's got nothing to do with the elections, but it's happening in the election year. And we are in the business of communication. What is the risk there? The only risk that we see there is miscommunication, misinterpretation by those who want to frustrate the process. But it's got nothing to do with the business you've referred to.
Huku zikiwa zimesalia siku 5 pekee, kampuni za huduma za mawasiliano zimeelezea matumaini ya kuhalalisha usajili wa laini kwa 100% kwa mia. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Safin Achieng Oma.
Haya mtazamaji, natumai taarifa hiyo basi imepunguza zile ati ati nyingi. Kwa sasa tuingie kwenye makala yetu ya kila Jumapili ya Mizingile, ambapo kama unakumbuka Jumapili iliyopita tuliangazia kuhusu background check. Wanasema utakapopata mtu unaingia kwenye mahusiano naye basi ufanye background check, na tulimhusisha Aisha Dafala. Wengi mnamjua kama mwanamke wa kwanza anayeongoza katika kuchangisha damu ama kutoa damu, lakini kumbe pia anavaa kofia ya pili ya kutoa ushauri nasaha. Basi hilo tumemuuliza wiki iliyopita, alituelezea background check ni nini, lakini Jumapili hii leo anatuuliza ni vipi unavyoweza kufanya hiyo background check. Tumsikize.
Inategemea, kila mtu ana ile interest ako nayo. Kuna mwingine anataka kuchunguza hii, kuna mwingine anataka kuchunguza hii. So huwezi sema ni specific hivi, kwa sababu kila mtu ana maono yake katika uhusiano. Unajua katika relationship, saa zingine kijana ameambia wazazi kuna wale wanakuwaga na hiyo mambo ya wanachaguliwa wasichana. So kuna wengine wazazi wanachunguza background check. Kuna wengine wanataka kujua kama msichana ni mwanamwali, of which hiyo saa zingine sio sana, kwa sababu kila mtu alikuwa mwanamwali na mtu ingia kwa uhusiano hii ikawa haikuwa mazuri, akatoka akaenda kwa nyingine. Unaweza jihusisha na mtu katika maisha hivi anaka pretend for 10 years, akaja ukamjua baada ya miaka 10. So kuchunguza mtu pia inategemea na intelligence yako vile ilivyo. Nakwambia tafuta rafiki ama a relative wake, in a way secretly tu ukawa unamchunguza kivyako bila yeye kujua. Na pia mwanamume anatafuta relative wako ama rafiki yako anamchunguza, a genuine friend ama a relative, apate information ya huyo msichana ama ya huyo mwanamume. Uchunguzi sasa ni hizi simu siku hizi, of which, lakini hiyo inakuwa hiyo, in fact relations ina break sana kwa sababu ya hiyo. Ukianza kufuatilia simu inakuwa shida, lakini tafuta a relative or a friend. Lakini utakuta wengine ni warongo tu hapa, labda mtu anataka ku waste time yako, si ndio? Lakini kama uko sure you want a relation, you can do that. Ama useme utaenda, yani mjulishane kwa wazazi, kama vile ukisema mzazi mwende mujiintroduce to both parents. So unajua hapo utapata ukweli, kwa sababu mzazi atakwambia oh, iko hivi na hivi. Ama wazazi wa utume, si ile kuna ile wanatumana washenga, mshenga anaenda kupeana information kuwa mimi niko na huyu na ningetaka tuoane.
So katika hayo mazungumzo, kama wazazi wako genuine, watapeana information, ama pia yeye mwenyewe, unajua saa zingine unaweza kuja mkawa open up, sasa tuzungumze, tuzungumze, iko hivi, iko hivi, yani tuelewane, tujuane. Nafikiri hiyo pia inaweza saidia.
The legendary run to Olympia Stadion in Berlin is now less crowded, with only 4 teams out of 64 still in contention. Something more outstanding is that all of the sides to have won the DFB Pokal over the last 29 years are already out this year.
And Leverkusen are knocked out by a Bundesliga 2 side.
In the first DFB Pokal semi-final, Hamburger SV will face Freiburg on Tuesday, the 19th of April 2022 at 9:45 p.m. While in the second semi-final, RB Leipzig will lock horns with Union Berlin on Wednesday, the 20th April 2022 at 9:45 p.m. Having braced the turbulent journey and buoyed up with the trophy in sight, no team want to go down without a fight. You don't want to miss this adventurous football show, live and exclusive on KBC Channel 1. KBC Channel 1, your true sports partner.
Naam, karibu katika Darubini Wikendi Michezo. Mimi ni Art I Lemoka. Moja kwa moja tuanze na taarifa ya Mkenya Reuben Kiprop ambaye alimaliza watatu kwenye mbio za marathoni za Rotterdam nyuma ya mshindi wa nishani ya fedha kwenye michezo ya Olimpiki mjini Tokyo Abdi Nageeye wa Uholanzi na Muethiopia Leul Gebresilase. Katika kitengo cha wanawake, Haven Hailu aliibuka mshindi mbele ya Nienke Brinkman wa Uholanzi aliyemaliza katika nafasi ya pili. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
41 ya mbio za marathoni za Rotterdam yaliandaliwa leo huku zaidi ya mashabiki 950,000 wakihudhuria. Kiprop aliongoza kundi la kwanza lililowajumuisha Abdi Nageeye, Leul Gebresilase na Wakenya Kenneth Kipkemoi na Rogers Ondati. Kikosi cha Kenya kilionekana kusuasua kwenye kilomita za mwisho mwisho, huku Kiprop akibaki kuwaruhusu Abdi Nageeye na Leul kuongoza mbio hizo. Nageeye alimaliza wa kwanza kwa muda wa saa 2 dakika 4 sekunde 59 huku Leul akiridhika nafasi ya pili. Kiprop alimaliza watatu kwa muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 12. Kwenye mbio za wanawake, Haven Hailu aliibuka mshindi mbele ya Nienke Brinkman wa Uholanzi aliyemaliza katika nafasi ya pili. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Namna Simon Kimatu kutoka Machakos aliibuka mshindi kwenye mkondo wa tano wa msururu wa gofu wa Safaricom ulioandaliwa katika uwanja wa gofu wa Machakos. Wakati huo huo, shirikisho la ulengaji shabaha humu nchini liliandaa mashindano ya ulengaji shabaha katika uwanja wa Shaba, kaunti ya Samburu, huku likijiandaa kwa kinyang'anyiro cha kimataifa cha kiwango cha tatu.
Kimatu alionyesha weledi mkubwa na kunyakua alama 44 zilizomwezesha kuibuka mshindi. Kimatu aliwapiku Ben Siro, Nzau Kiato na Diwa Home walionyakulia alama 35, 33 na 26 mtawalia. Kimatu sasa amejiunga na Nicholas Bundi, Leo Gitonga, Zain Manji na Lydia Jebichi, washindi wa mikondo ya Nanyuki, Limuru, Muthaiga na Nyanza. Washindi hao watachuana kwenye fainali itakayoandaliwa katika uwanja wa Vipingo.
We had a good team actually, I can say. It was a good day because I was fully prepared because I had done some training, like a week, a full week training.
Wakati huo mkondo wa 14 wa msururu wa gofu wa Road to Glen Eagles uliandaliwa katika uwanja wa gofu wa Nanyuki. Moses Muthoki aliongoza kikosi cha Peter Rimiu, Purity Githui na Jadel Muriungi kuibuka washindi baada ya kunyakulia alama 107. Kikosi cha John Madhai, Jiwa Wero, Luka Mwangi na Francis Madhenge kilimaliza katika nafasi ya pili, huku kikosi cha Kevin Kabugi, Robert Gashai, Richard Kabugi na Malin Ndegwa kikiridhika na nafasi ya tatu.
Kwingineko, shirikisho la ulengaji shabaha humu nchini liliandaa mashindano ya ulengaji shabaha katika uwanja wa Shaba, kaunti ya Samburu, huku likijiandaa kwa kinyang'anyiro cha kimataifa cha kiwango cha tatu. Kwingineko, shirikisho la ulengaji shabaha humu nchini liliandaa mashindano ya ulengaji shabaha katika uwanja wa Shaba, kaunti ya Samburu, huku likijiandaa kwa kinyang'anyiro cha kimataifa cha kiwango cha tatu. Kinyang'anyiro hicho cha kimataifa kitashirikisha mataifa ya bara Afrika na mabara mengine. Baadhi ya mataifa yaliyothibitisha kushiriki ni Zimbabwe na Afrika Kusini, sawa na mataifa mengine ya bara Ulaya. Kufikia sasa walengaji shabaha 106 wamejiandikisha kushiriki kwenye mashindano hayo.
Meneja wa timu ya vishale ya magereza John Kipchumba amesema kuwa kikosi hicho kimeimarisha mazoezi kabla ya mashindano ya kanda hii yatakayoandaliwa mwezi Juni mjini Dar es Salaam, Tanzania. Kipchumba alifichua hayo baada ya kukamilika kwa mashindano ya vishale ya idara ya magereza yaliyoandaliwa katika gereza la Kamiti jijini Nairobi.
David Chebet aliibuka mshindi katika matokeo ya jumla akifuatiwa na Paul Wabugu na Daniel Musili ambao walichukua nafasi za pili na tatu mtawalia. Katika kitengo cha wanawake, Ann Machira aliibuka mshindi mbele ya Rispa Kurgat na Florence Kipsugu waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
Mchezo wa darts iko na advantages mingi sana. Kwa kwanza, haina age limit, hata mtu ya 60 years anaweza cheza wazee kwa vijana, na pia inafunza mtu kufanya hesabu vile unafanya addition na unafanya subtraction.
Tumeona ubadilifu mkubwa sana kwa sababu challenge ilikuwa kubwa, kila mchezaji alikuwa anataka kuonyesha ubabe, hata kama timu zile ambao ile timu ambayo imekuwa ikichukua kikombe kila mwaka imechukua pia mwaka huu, challenge yao walipewa challenge ilikuwa kubwa sana.
Rift Valley ilinyakua dhahabu, timu ya Nairobi ikinyakua nishani ya fedha, huku Eastern ikiridhika na nishani ya shaba. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.
Nchini DRC, timu ya taifa ya ndondi almaarufu Hit Squad ilimaliza ya pili kwenye mashindano ya kanda ya tatu yaliyoandaliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikosi hicho cha kocha Benjamin Musa kilijinyakulia jumla ya nishani 17, 6 za dhahabu, 5 za fedha, hali kadhalika 6 za shaba. Bondia wa uzani wa fedha Samuel Njau, Shafi Bakari, Elizabeth Andiego, hali kadhalika Evelyn Akinyi walinyakua nishani za dhahabu, huku Stacy Ayoma na Lona Kusa wakijishindia nishani za fedha kwenye siku ya mwisho ya mashindano hayo. Bondia wa uzani wa fly David Karanja na Teresia Wanjiru pia walinyakulia Kenya nishani za dhahabu, huku Elizabeth Akinyi na Victor Odhiambo wakiridhika na nishani za fedha. Bingwa mtetezi wa uzani wa Super Heavy Eli Ajoi na Boniface Mugunde walijinyakulia nishani za shaba.
Mtazamaji, kwa miongo mingi jamii imemchukulia Mtume Dalan Ruki kuwa mtu wa kustaajabisha ambaye mtindo wake wa mavazi haueleweki. Na mtazamaji, kwenye awamu ya pili na ya mwisho ambayo itapeperushwa kwenye taarifa za saa 3 jioni hii ya leo wa makala ya Kinaya ya Jinsia Yangu, Sheila Kanyaro Yego alisafiri hadi eneo la Ndhiwa katika kaunti ya Homa Bay kutafuta majibu ya maswali ambayo yamekuwa katika akili ya wengi kumhusu msanii huyu. Mtazamaji, tumekuandalia kionjo tu cha makala haya ambayo utayapata kwa kamilifu kwenye taarifa zetu za saa 3, lakini kufikia hapo sina la ziada ila kukuaga. Mimi ni Kamche Menza, wa ishara amekuwa ni Anna Wangechi, upande wa pili Isaac Lemoka. Sijui kama una la kumwaga mtazamaji.
Bila shaka nafurahi sana tujumuike tena wiki ijayo muda na wasaa kama wa leo. Shukrani. Unaweza kututafuta kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Twitter at KBC Channel 1. Mimi ni @ILemoka na nimetoka.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kutegea taarifa za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Napokuaga, wacha nikuache sasa na kionjo cha makala haya Kinaya ya Jinsia Yangu. Kumbuka na kuenzi, tufanye vivi hivi tena itakapotimu Jumapili ijayo. Kwa heri.
You are a wonderful woman. You are a perfect woman. You are very beautiful and amazing.
Temine kimulo moro ediemoa. Romano kwacho turonguti ewi yamo. Ochalo bila jakameri wuisiro wuolalore.
Hii ni menu mama, si unaona ni menu.
Sikatai ni menu. Nani aliandika hii?
Ni mimi.
Okari! Oh my God, ameandika chapati badala ya chapati.
Hii siasa mnaongea si mzuri. It is very unhealthy kuongea siasa hiyo ya kubishana, kukaa ni kama mnachukiana. Uchaguzi anakujanga naye anaenda.
Kitu nilikuwa nataka kukuuliza, kuna vile unaweza nisaidia, nilikuwa nataka mkokoteni.
Mimi ndio nakuanga mkokoteni solution.
Unataka ikiwa void ya kukatakatiwa kachumbari, ama unataka iwe scrambled, ama iwe Spanish omelette.